Hii ni Elikunda TV, tafadhali subscribe YouTube ili uweze kuwa kwanza kupata kila habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Magufuli amesema mpaka kufikia Mei 17 idadi ya wagonjwa wa virusi vya COVID-19 waliolazwa katika vituo vya afya mbalimbali nchini ni kama ifuatavyo: Amana 12, Mloganzila 6, Lulanzi Kibaha 22, Aga Khan 31, Hindu 16, Regent 17, TMJ 7, Labininsia 14, Arusha Moshono 11, Longido 0, Karatu 0, Mwanza Buswelu 2, Misungwi 2, Ukerewe 0, Magu 0, Mwanza Jiji 0, Buchosa 0, Sengerema 0, Kwimba 0, Bugando na Seketule 2, Dodoma mjini 2, Kongwa 0, Kondoa 0. Aidha, Rais Magufuli amesema wakati korona inaingia nchini aliwaambia Watanzania tuombe kwa siku tatu, na hapa namnukuu: nashukuru sana Watanzania kwa sababu wote tuliomba, tulifunga na Mungu ametujibu na Mungu ametusikia. Nashukuru sana wachungaji na mashehe. Ugonjwa huo korona ni vita kama vita nyingine. Wakati unaanza nilisema siwezi kuruhusu lockdown. Imagine unafungiwa ndani hupati nafasi hata kuonana na mkeo. Unafungia ndani eti tusitembee usiku kana kwamba korona inatembea usiku. Nikasema hapana. Mungu ametusaidia, na kwa taarifa ya leo wagonjwa wamepungua sana. Amana ilikuwa inalaza watu 198, leo wamebakia watu 12. Mloganzila ilikuwa inalaza watu 30, leo wamebakia watu 6 pale. Kibaha hospitali ilikuwa inalaza watu zaidi ya 50, leo wamebakia watu 22. Amesema Rais Magufuli. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Damsari Kateranya Voicemail.
Kwa taarifa sahihi kuhusu ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona au uonapo mtu mwenye dalili za ugonjwa huu, piga simu nambari 0800 110 124 au 0800 110 125 au 0800 110 037. Huduma hii inatolewa bila malipo kwa mitandao yote. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.